Jinamizi la usafiri lilizidi kuwapa matatizo wasafiri wengi nchini, kwani gharama za juu pamoja na marufuku ya kusafiri usiku zikiwaathiri. Uchunguzi katika kituo cha mabasi cha Machakos Country Bus ukionyesha mahangaiko ya wengi. Marufuku ya safari za usiku za magari ya uchukuzi wa umma ikiwa kama kutia msumari moto kwenye kidonda.
Kufika kitu kaa saa 6 tutakuwa tumefunga kazi kuanzia hiyo saa 11. Inazuru mpaka wanafunzi, inaweza kazuru wanafunzi juu ya kuchelewa kwa shule, alafu nauli nayo inakuwa inaongezeka maradufu. Juu kwa saizi wangekuwa wanalipa maybe 800, saizi wanalipa 1000 na kutoka nyumbani wanalipa 2000.
Kama mwanafunzi alikuwa anafaa kufika hapa saa 2, aende kwa nyumba ajipange, aende shule kesho. Sasa itabidi alale Nakuru. Naona ikifika saa 12 ulale Nakuru, na huyo mwanafunzi anafaa kesho aende shule. Sasa lazima imuduru.
Lakini mwaka mpya unapobisha hodi na sherehe za Krismasi kukamilika, uhalisia unadhihiri. Wazazi wengi sasa wanajikuna vichwa shule zinapokaribia kufunguliwa. Fikra za ununuzi wa vifaa mbalimbali vinavyohitajika shuleni kuwawezesha watoto wao kupata elimu inayohitajika hufikia neno moja tu: gharama. Na wakati mwingine wazo la kurejea shuleni kwa baadhi ya wanafunzi wa umri mdogo, hasa waliokuwa wamezoea mazingira ya nyumbani, huonekana kama kero.
I think she's getting stretched. She's used to the long holiday. Now she's supposed to go to school.
Lakini kwa wengine kama Michelle Nekesa, fahamu ya kuwa mwaka mpya unamaanisha kusonga mbele hadi darasa linalofuatia kivyake ni msukumo.
Nimefurahi kwenda shule mpya na ni vizuri kwenda shule mpya.
Duka hili la kuuza vitabu lililo katikati ya jiji la Nairobi kwenye barabara ya River Road hupokea idadi kubwa ya wanunuzi siku kama ya leo. Na leo Jumamosi hali haikuwa tofauti isipokuwa bei ya vitabu vingi ambayo imeongezeka na kuwalazimu kugharamika zaidi ya walivyozoea.
Nimetumia pesa zaidi ya ile nilikuwa nimepangia, lakini kwa sababu kuna hiyo list imepeanwa shule, nimeona mpaka nitumie, mpaka ninunue, manake haziwezi kwenda shule, hawawezi kwenda shule bila vitabu.
Mbona ongezeko la dharura la bei ya vitabu?
The price have gone up on two reasons. First, the government has put VAT on textbooks as well as exercise books. And from January this year, the publishers have increased the prices from between 9 to 14%.
Ni mwezi ambao kwa kiasi fulani utawapa wengi changamoto. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.